Hapa inaitwa Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utapata clip, interview, show na kila kitu. Leo niko maeneo haya hapa nakuja kupiga mastori na DJ Dangote na pembeni yangu ipo Dogo Chazi, mzee wa Mama Kijacho. Eh bwana, ngoja nianze kwanza na msanii. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Fresh. Hii Dogo Chazi, kwa nini umeamua kujiita Dogo Chazi?
Ya nimeamua kujiita Dogo Chazi kwa sababu mimi mwenyewe umri wangu na mambo yangu, yani nilivyo mazingira yangu, yani nimependa kujiita Dogo Chazi.
Ujue majina kila siku unapoendelea kufanya kazi ya mziki unakuwa. Uogopi kwamba ukija kuwa mkubwa afu ukaonekana kwamba umekuwa mtu mzima afu la jina ulotumia la kitoto.
Hiyo kwangu mimi ni swala la kawaida kwa sababu leo najiita Dogo Chazi, nikikua najua mwisho wa siku watu watabadilika nao wanaweza kaniita hata Chazi Boy. Umeona?
Kwa hiyo nataka uniambie hili jina la Dogo Chazi hili la kujipa au umepewa na watu?
Amna, ile Dogo Chazi ni jina langu rasmi, maana yake mimi naitwa Charles. Kwa hiyo nikakata ikaitwa Chazi. Kwa hiyo ni nyuma nikaachia na dogo na nikamwekea Dogo Chazi.
Fresh. Eh bwana DJ Dangote.
Mambo vipi?
Poa vipi? Vipi mishi?
Amesha fresh.
Na wewe tulia. Fulu mzuka kama kawaida.
Imetulia. Mzuka sana tu.
Hivi DJ Dangote, ili jina la DJ Dangote limetokea wapi?
Jina la Dangote limetokea shuleni.
Ndio.
Nilikuwa napenda sana muziki kipindi hicho, nilikuwa nafuatilia sana msanii Diamond. Yeye baada ya kumaliza shule, kwa hiyo leo alikuwa ananiita Diamond Diamond, baadaye yeye ikaja Dangote, kwa hiyo ikafa Diamond ikaja kubakia Dangote. Na mimi nikalizika nalo jina hilo.
Sasa kwa nini usijiite jina la DJ Diamond?
Hapana, kwa sababu yeye Diamond yupo kabisa, anaonekana kabisa yupo Diamond. Ila Dangote kwa kwetu Tanzania ni Dangote wote sisi wa Kigeza. Yupo Dangote rasmi ambao anatokea Nigeria.
Nataka nifahamu ukiacha nyimbo za Dogo Chazi umetengeneza ngoma ngapi?
Nimetengeneza kama ngoma 4 hivi.
Ngoma 4.
Yeah.
Na zilizohiti ngapi?
Kati ya hizo zinaiti tu mtaani taratibu taratibu, ila tofauti kati ya wasanii wengine na Dogo Chazi zinakuwa tofauti.
Eh bwana, niambie urahisi wa kufanya ngoma na DJ Dangote.
Ya, niseme urahisi wa kufanya kazi na Dangote kwanza kwa sababu mimi na Dangote tumetoka mbali kikubwa. Maana yake tumezoeana, yeye amenizoea na mimi nimemzoea.
Ndio.
Kwa hiyo uwaga nakuwa natunga, nikishamaliza namfuata Dangote. Dangote, mimi nimetunga kitu fulani, angalia, sikiliza, akisikiliza maana yake anaweza kunishauri na akanielekeza kwamba bwana hapo Chazi umekosea. Fanya hivi, umeona? Toa neno hilo, weka neno hili. Kwa hiyo maana yake napata urahisi wa maneno. Yaani kitu kidogo naweza nikachukua nikatunga kitu kidogo, mwisho wa siku nikamfuata Dangote, akanielekeza ikawa kitu kikubwa.
Kwa hiyo nataka nifahamu kitu kingine, mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma 8.
Una ngoma 8. Na ulizoziachia zote umeachia zote 8 au kuna zingine ambazo hujaziachia?
Yaani ngoma ambazo nimeziachia ni 8, ila kuna ngoma ambazo bado sijaziachia. Yeah.
Nataka nifahamu hii idea ya Mama Kijacho ilianzia wapi? Maanake naona kila mtu mtaani anaimba nyimbo ya Mama Kijacho, inaonyesha inapendwa sana.
Idea ya Makijacho, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Idea ya Makijacho, kuna dada mmoja nilimpenda sana, tena vibaya mno.
Ndio.
Japo mimi mdogo, ila upendo maana yake huna utoto wa mkubwa.
Ndio.
Nilimpenda sana, mwisho wa siku yule dada akaniacha. Kisa sina salari, yani sina pesa.
Ndio.
Umeelewa? Ila kijana mwenzangu yule Dangote akaniambia kwamba bwana, kwa sababu mimi nilifika stage mimi nikienda mazoezini kipindi hiko nimemsifia yani mwanangu dada mimi ananipenda na hawezi kuniacha sio nini.
Ndio.
Lakini Dangote akaniambia, ndugu yangu, mapenzi hayapo hivyo. Ukikua utajua mapenzi ni nini. Msiseme mnapendana, mwisho wa siku atakuja kukuacha. Nikamwambia haiwezekana, akamwona kuwafuata wanaume. Niliumia sana mwanangu, na nyimbo hiyo nimetunga kiurahisi kwa sababu kitu ambacho cha ukweli. Umeelewa? Hakuna kitu ambacho kwamba alikuja sijui akakuta nyumbani kuna mama kijacho, hapana. Vile vitu nimeongezea, lakini kuna vitu vingine vya ukweli nikishawishi mpaka nifanye nitunge nyimbo. Yaani kitu yani tu rahisi, yani niseme tu kitu rahisi.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba wewe kwa mfano ukiishi na mwanamke akitaka kukuzingua lazima umtungie nyimbo.
Yaani kwa nilivyo mimi idea zangu nyingi sana ni hizo. Kama ukiangalia kwa nyimbo ya Shemeji ambayo nimeimba na Dangote kwamba ananisamini na kula mali yangu. Ile ni kweli tu. Yaani kwamba kuna demu ambaye mimi nilikuwa natembea naye, mwisho wa siku jamaa akanipindua akachukua mali ya Dangote.
Nani Dangote? Dangote. Hasa nataka nifahamu kitu kingine kwamba nyinyi wewe ni msanii, umeelewa, na DJ wako. Nyinyi mnaweza vipi kushare mwanamke mmoja na mkaendelea kusurvive vizuri? Kwa sababu mnavyojua mimi kwamba mkishare wanawake kuna asilimia nyingi za kugombana, unaona kazi kutokwenda vizuri. Nyinyi mna control vipi hiyo hali?
Unajua mimi na Dangote ndio maana nikwambia huko niseme mwanzo tuongea kwamba mimi na Dangote tumeshafanya nini? Tumezoeana. Mazingira yangu anajua, mazingira yake nayajua. Umeelewa? Mimi naweza nikatembea na mtu. Umeona? Nimetembea naye mwisho wa siku nika bwana dogo mimi nishaachana naye.
Inawezekana yeye alikuwa anamtaka shemeji yake mwisho wa siku kwa sababu si anajulikana mtu mkubwa, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kumfuata kwa tena kwa rahisi na kumpata, umeona? Mimi naweza nikaacha akaenda na yeye akapiga. Au inawezekana mimi nisiache, huyu kumbe akawa ananizunguka mimi. Umeona? Lakini mimi siwezi kumchukia kwa sababu leo hii mimi siwezi kugombana na huyo jamaa kwa sababu ya mademu, kwa sababu sio wapo tu.
Ndio.
Umeona? Kama mimi nitakuwa nampenda mimi naweza nikachili nikakausha, yeye akamfuata akaua, mambo yakaendelea. Umeona? Kama hivyo mfano amemfuata, ameua, mimi nimepata idea, nimeimba, watu wanaipenda.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa mimi naona kitu cha kawaida.
Kwa hiyo namuombea tu aendelee kuwachukua mademu zako ili upate nyimbo za kutunga.
Hapana, mimi sio kihivyo. Ila kuna wengine anajua kabisa kwamba kuna permanent na kuna hawa chapa ilale. Umeelewa? Kwa hiyo kama chapa ilale hawa, mimi akienda kawaida, lakini mwenyewe kuna watu wanajua kabisa kwamba Chazi huyu ni mtu wake rasmi, hawezi kunifanyia kitu kama hiko. Ila kuna watu wengine yani wanakuwa piga acha, piga acha, kwa akienda kwa wao kitu cha kawaida.
Eh bwana wewe DJ Dangote, unaonyesha sana wewe ni mtu wa mademu sana. Na mistari mingi ya Dogo Chazi inaonyesha kwamba wewe unamsababishia wewe baada ya kuwachukulia mademu zake. Wewe unajisikiaje katika hali kama hiyo? Mshikaji anaonyesha hali fulani hivi ya kuonekana tu nyimbo kali ila kwa sababu mchukulia mademu. Hiyo ni kitu kizuri au unakiongeleaje?
Haiko sio kitu kizuri, na kingine sio sipo kihivyo sana labda anavyosema Chazi kwamba yeye mtu wa mademu, hapana. Imetokea tu emergency kwa mtu mmoja kama hivyo, na hiyo emergency imetokea kutokana na nini? Nilimwona mwenzangu ana mtu rasmi ambayo yuko naye na kule pembeni anapenda, nikasema labda upendo wangu mimi kwake yeye tofauti na Chazi kwa huyo dada, kwa sababu Chazi ana mtu mwingine ambaye ni permanent. Kwa hiyo labda huko anaenda kwa lengo baya. Kwa hiyo bora mimi niende huku kwenye upendo wa dhati, maanake mimi nimependa kweli kuliko yeye, maanake ameshaanza kumtangulia mtu mwingine kwa nayo rasmi.
Kwa hiyo nataka nifahamu kitu kingine kwamba huyo mwanamke ambaye umemchukulia Dogo Chazi bado unaendelea naye au ulikuwa tu wa short time?
Hayo mambo bwana tusiyazungumzie.
Hapo tuachane na hilo. Unaona, nataka nifahamu nje ya kazi. Wewe ni DJ, unapiga mziki kwenye masherehe.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Unapata muda gani wa kuweza kudeserve mambo ya mziki ya kwenye sherehe na mambo ya kurekodi nyimbo, unaona, na kutengeneza beat?
Yeah. Yeah. Kikubwa zaidi ni kupangilia muda wangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni DJ ndio napiga mziki, na ila napiga mziki wa kigodoro, vile vile napiga mziki club. Inamaanisha nafanya kazi sehemu zote, na mixi na nagongesha vile vile. Na napata muda kwa kukutana na wasanii na kufanya nao mazoezi kwa niaba ya kurekodi nyimbo. Muda wangu tu naupanga kwa sababu maisha yangu kwa asilimia 95 naongozwa na biashara ya muziki. Yaani kazi ya muziki ndio mimi inanipa kila kitu ambacho nakifanya. Napata kila kitu kutokana na nini? Na muziki, sina kazi nyingine. Kwa hiyo muda wangu mwingi sana natenga kwenye nini? Kwenye swala la muziki. Ndio maana nafanyisha mambo yote naweza kwa control na mishe zangu zinaendelea fresh.
DJ Dangote unasikikana na kuna watu wengine wananipigia simu wanakuambia DJ Dangote wanamsikia tu, umeelewa?
Yeah.
Kumuona wanaonyesha umuone. Mara nyingi inaonekana kama unajichimbia vijijini. Ni kwa nini kwamba unajichimbia sana vijijini wakati una mashabiki wengi wanatamani kukuona huko mjini?
Mashabiki wengi wapo ndio wanatamani kuniona, ila tatizo ni mazingira. Kila kitu kinatokana na mazingira. Huku nitakuja kuishi na ni mipango yangu nayo kuja kuishi huku, maana hapo ni sehemu ambayo unaweza ukapata baadhi ya vitu vingi tofauti na ukiwa kijijini. Ila kikubwa zaidi kwanza lazima uandae mazingira, ndipo unapoamua kufanya mambo mengine. Kwa mazingira kwa sasa yapo hivyo, nina mpango wangu ndio upo hivyo. Siku sio nyingi nitakuja kujumuika pamoja.
Kitu kingine, wewe msanii wako Dogo Chazi, unaona, au kuna wasanii wengine tofauti na Dogo Chazi?
Wasanii ambao nipo nao mimi ni wasanii watatu. Kuna Dogo Chazi, niseme ni dogo ila inawezekana akawa ni mkubwa wao kwenye kazi, ndio ambao mtu ambao wa kwanza kufanya nao kazi. Ila akatokea msanii mwingine anaitwa Dogo Nadi na akatokea msanii mwingine anaitwa MC Ndani. Wote nipo nao, wote nafanya nao kazi sambamba, wote nafanya nao kazi pamoja.
Kwa hiyo nikirudi kwako Dogo Chazi, nazungumzia kwamba ushirikiani na wenzako nyimbo.
Yaani kwa mfano kama collab kubwa, mwenyewe najiamini ninachokifanya. Umeona? Na mashabiki zangu wananikubali kwa kitu ninachokifanya. Kwa hiyo naweza nikatoka hapa nikasema leo niende kwa Baga. Baga mimi leo kumtumia SMS na nikamwambia, sio kumtumia SMS mpaka kumpigia, nikamwambia bwana mimi nahitaji collab. Akaniambia subiri niongee na meneja. Nikamwambia sawa. Sio mara moja, sio mara mbili. Yaani zaidi hata mara tatu. Umeona? Kwa nini mbona kimya mimi sikumfuata tena? Huyo ndo msanii ambaye nilimuomba collab. Wasanii wote wengine sijawaomba collab. Ila huyu jamaa nilimuomba collab. Yeye toka yule ananiambia kwamba ngoja nimpigie nimwambie meneja. Sijajua amemwambia au hajamwambia. Kwa hiyo toka siku hiyo mpaka leo hii, yani sina moyo wa kumwambia mtu wote kufanya collab kwa sababu mwenyewe nina ngoma zangu kichwani mwangu, natamani kuzitoa, ila kikubwa meneja. Yeah.
Kwa hiyo ngoma unaachia kwa utaratibu gani?
Ukiacha na mambo ya meneja, yani kwamba wewe nyimbo unaachia kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi au kila baada ya mwaka kama anavyofanya Alikiba.
Hapana, mimi nyimbo zangu yani uwaga yani zimepungua sana kwenye miezi 4, yani baada ya miezi 4 au 5 naachia ngoma moja. Baada ya miezi 4 au 5 naachia ngoma moja. Nikikaa sana naweza kufika kama miezi 6, naweza nikaachia 2 damu.
Kwa hiyo nafahamu nyimbo zako unazifanya na ni nzuri na zinapendwa. Kwa nini mashabiki zako wanauliza kwa nini hutoi mambo ya video?
Kitu kikubwa ndo management. Manake ujue hela ambayo unaitoa kwenda kurekodia na hela ambayo unaitoa kwenda kufanyia video vitu viwili tofauti. Umeona? Studio za kwetu hizi unaweza kwenda kwa producer ukampa hata 30,000 ukarekodi. Tofauti na video. Kwa uwezo wangu mimi ni kufanya audio. Yaani uwezo wangu mimi kufanya audio sio video. Maana nishapata hela naweza nikafanya video, ila kwa sasa yani sina hela ya kufanya video.
Hasa nafahamu kitu kubwa kwa sababu nyimbo zako zinavuma na watu wanazipenda na shows unafanya
Yaani show nafanya, ila hasa kitu kikubwa yani kwa kutoka nilipoanza muziki, show naweza kupiga hapa Nachingwea. Yaani azizidi hata 5.
na huko kwenu.
Huko nyumbani sana sana kwenye vigodoro. Ya, kwenye vigodoro, kwenye shughuli, sijui kwenye ndoa ndo naweza kwa saa kwenye ndoa, kwenye shughuli unajua wasanii ambao tunakosa msimamo kama wasanii wa Singeli, kwa sababu wasanii wa Singeli leo mimi nipo mtaani kutwa mzima sipati chochote. Kwa mtu akiniita mimi kwenye ndoa akiniambia ananipa 20,000, 10,000, siwezi kukataa kwa sababu ndio inanifanya nipate riziki. Kwa hiyo nipate shilingi 10,000, shilingi 20,000, nikasema mimi niweke eti nifanye video, wakati huo kuna kula, kulala na vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo kipato changu kikubwa, kitu kikubwa maana yake kipato kinakuwa kidogo, na ndio maana nashindwa kufanya video.
Kwa hiyo mashabiki zako wategemee kwamba kuna video au nitegemee tu kwamba hamna video kwa sababu kipato chako ni kidogo.
Mashabiki zangu mimi wasikate tamaa. Waseme tu Chazi one day atafanya video. Kwa sababu leo hii maana yake kuna yani jina langu zidi kutangazika. Kishatangazika, kuna watu ambao watavutiwa na muziki wangu, watatokea mameneja, watanisaidia na nitafanya video. Yeah.
Wa DJ Dangote, nikuje kwako wewe. Unaona? Hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe anafuata utaratibu gani au una vigezo gani?
Mtu akitaka kufanya kazi na mimi, kwa mfano msanii, cha kwanza mimi sina masharti mengi, maanake mimi mwenyewe naanza, bado sijafika kwenye malengo. Ninachohitaji nifanye kazi nyingi zaidi ili nijulikane zaidi. Cha msingi afanye mawasiliano na mimi, alafu then namsikiliza, je, huyu je wa kufanya kazi na mimi? Maanake unajua wasanii wako wengi, mtu anaweza hata akakaa from nowhere akahisi idea ya kuimba, kumbe hata ukiimba labda hakimaanishi chochote, naye kinamaanisha, ila mfumo wake na mpangilio wake ni mbaya. Tofauti na hapo, akifika kwangu namsikiliza, maanake mimi mwenyewe nina ideas nyingi sana za muziki, maanake muziki nimeanza tangu zamani. Namsikiliza huyu yupo vipi, yupo vizuri. Kwa kama sehemu za marekebisho, basi nitamwambia ndugu yangu, ndio naimba, ila mashairi yako yapange kwa muundo huu ili uweze watu waweze kukuelewa zaidi, maana ukieleweka na watu, muziki ni watu, watu wakikuelewa wanakupenda, wakishakupenda unapata jina, unafanya kazi.
Kwa hiyo unaweza vipi kujicontrol kwenye mambo ya mziki wa kuimba na kazi ya DJ? Maana nasikia unaimba na unafanya kazi ya DJ pia.
Yeah. Kikubwa zaidi ni kile kile tu, manake unapofanya shughuli zako za muziki, manake wewe mwenyewe unajimaintain tu. Sasa hivi manake tupo wengi na ndugu zangu wengine au ma DJ kwa wakifika pale muda wao wanagongesha pale mabiti, mimi napata idea. Kwa mfano Dogo Chazi hayupo kwenye mazoezi, Dando hayupo kwenye mazoezi, Nadia hayupo kwenye mazoezi, nipo peke yangu. Biti dogo anapiga pale, mimi mwenyewe sina idea ya muziki, kishaisikiliza napata idea, naandika kitu chochote kitu nakiweka pembeni, najua kuna kitu fulani nimekijaza kwenye kichwa changu. Vile vile akishatoka dogo, akishatoka mimi sinaingia kazini, naendelea na kazi yangu kama kawaida.
Hauhisi unanyima nafasi wasanii wako? Maana inaonekana kwamba wewe kwenye beat uwepo wewe, kwenye kuimba uwepo wewe. Uhisi kama unawanyima nafasi au uhisi kwamba unapoteza muda mwingi kujirekebisha mambo yako wakati kuna wasanii wako ambao wanataka kuimba na wewe DJ?
Kama umeamua kufanya mziki basi lazima ujishughulishe mziki kwa kila kipengele. Kwa sababu sio kwamba leo tu labda mimi ndio ndoto yangu imekuwa kwamba kuwa DJ tu. Huwezi jua maisha mbele yanakuwaje. Sauti ninayo, kuimba uwezo ninao, kupiga biti naweza, kupiga mixing kwenye flavor naweza. Siwezi kusema labda nikipunguza kitu maana muda unatosha. Mtu kisha maintain tu muda wako kwamba mimi leo nafanya muziki, basi amini muda upo. Masaa 24 ni mengi sana. Unafanya kazi.
Ni gani kuhusu swala la muziki?
Kwa sasa hii manake kwa wakati wangu kwa sasa hivi yani vitu vingi yani vimenibana. Unaona? Siwezi kusema kitu chochote, ila kitu kikubwa manake najua mashabiki wanataka wasikie sauti yangu, nitoe ngoma, umeona? Ila sasa nashindwa kwa sababu kuna vitu ambavyo vimenibana, yani nashindwa kufanya muziki kwa sababu kuna meneja ambaye ananisimamia na yeye naye kayumba.
Umeona? Kwa hiyo nashindwa kufanya maajabu yoyote. Kisa salary, yani sina pesa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hauna nini, hauna meneja?
Yeah, sina meneja.
Una wewe una familia, yani unakaa na mke na mtoto au una maisha tu kujitegemea?
Hapana, sina mke wala sina mtoto, niko tu Kimboni.
Kiomboi. Haya, poa. Sasa nikuje kwako wewe. Hawa wasanii wako unawachia ngoma kwa utaratibu gani? Kwa sababu una wasanii umeniambia kama sikosei watatu au wanne, sio ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unawaachia kwa utaratibu gani?
Na waulizaga tu wenyewe, maana yake mimi namweka mtu huru, sababu siwezi kuwabana kwamba labda wewe fanya hivi fanya vile. Mtu kisha kuja idea na kipato kipo, namuuliza vipi. Kama Chazi ukiona kimya sana namuuliza vipi ndugu yangu, mbona sikusikii? Watu hapo, nyimbo yako imekaa muda mwingi sana, watu wanataka kitu kingine. Vipi mbona kimya? Nipa tu maelezo, labda bwana mimi labda siko vizuri kipesa. Tunaangalia mimi na yeye nafanyaje, namsaidiaje ili tuweze kurekodi.
Hasa yeye analalamika kwamba kipato chake yeye ni kidogo, hakiwezi kukidhi mambo ya video. Wewe unamsaidiaje kama DJ wake, na kama unatamani Dogo Chazi afike level fulani, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya mtu ajulikane ni video. Umeelewa? Kwa hiyo unamsaidia vipi? Na ukizingatia ni DJ mkubwa na hata kwenye show zako naweza hata kwenye kipato chake kikawa kikubwa kuliko yeye.
Ya, ni kweli, lakini kikubwa zaidi nafanya mziki wa DJ tofauti na yeye, maana kuna muda mwingine mimi nafanya kazi, yeye hayupo, ndio kwamba mimi naweza nikapata kipato kikubwa kwenye mziki tofauti na yeye. Ila kikubwa zaidi msaada utapatikana, ila mambo bado hayapo vizuri, sababu na mimi mwenyewe vile vile kuna mambo yananibana. Kwa hiyo kikubwa zaidi tungepata management ingekuwa ndio vizuri zaidi, maana yake hata akisema nitegemee mimi, maana yake mimi mwenyewe kujitegemea na wasanii wote watatu sitaweza.
Dogo Chazi, unatamani kufanya kazi na nani kwenye huu muziki wa Singeli? Msanii, nitajie msanii mmoja mkubwa
Wa kusini au wa Tanzania?
wa Tanzania nzima, msanii wa Msingeli au wawili, nakupa fursa wawili, nitajie wasanii wawili ambao wanatamani kufanya nao kazi. Sasa natamani kila siku ndoto zangu mimi nikifika level fulani nifanye kazi na mtu fulani.
Msanii wa kwanza ambaye natamani kufanya naye kazi ni Mzee wa Bwax. Mzee wa Bwax namkubali sana.
Wa pili
Wa pili Zemani.
Zemani.
Yeah.
Nitajie kwa nini unatamani kufanya kazi na Zemani na Mzee wa Box.
Cha kwanza Mzee wa Bwax, kwanza anavyoimba yani vitu ambavyo anavyoimba vinaeleweka. Kila mtu anajua anamaanisha nini, umeona? Na mziki wake manake unauelewa, yani tofauti na ule mziki wa yani kuna singeli fulani hivi ambao wewe ukisikiliza mwenyewe unajua tu kwamba hii singeli kweli. Yani manake unaelewa, tofauti na singeli zingine watu wengine wanaimba. Yani wengine sio sema wanaimba vibati. Kwa hiyo Mzee wa Bwax anaimba vizuri, cha kwanza unakielewa anachokiimba.
Na Zemani.
Na Zemani pia, yani mziki wake, mziki wa Zemani, yaani niseme tu kwenye Bongo Flava vimeachika kidogo kwa sababu muziki wake yani unafanana fanana, yani ni mzuri, yani ukisikiliza unalaza, sauti ziko safi, yani kila kitu kiko quality.
Na nataka nifahamu na wasanii wa hapa wa kusini
Wasanii wa huku kusini do. Wasanii wa kusini huku ambaye natamani kufanya naye kwa sasa hivi bado.
hawajafikia level hizo ambazo unazitaka wewe.
Yeah, mi bado kabisa.
Mbona ulimapproach nani Baga Mawida?
Ya Baga Mawida kwa kipindi hiko maana yake nilitamani kufanya naye kazi kwa sababu kipindi hiko mimi yani kwa sababu Baga Mawida amepiga zile nyimbo zake mbili, ameshatoa video, mimi nisharekodi. Nimerekodi nyimbo zangu lakini nilipomwona Baga Mawida nikajua nikifanya naye kazi kuna kitu afanya atanifanyia au ataniboost. Umeona? Lakini mwisho wa siku nimekuja kusikiliza ngoma zake ambazo ametoa karibuni, umeona? Na ngoma zangu ambazo nimetoa karibuni. Nimeona tu vitu ambavyo vinavyo yani vinaendana. Yani kitu kikubwa ambacho yeye amenipita mimi ni video. Yeah.
Kwamba yeye kwamba hamna alichokuzidi chochote.
Kitu kikubwa maana yake video ndio imefanya yeye mpaka awe vile, lakini mwisho wa siku mimi nikija kutoa chupa yangu moja tu ya Mama Kijacho nishafanyia video, yeye biashara yake inakuwa imeisha.
Biashara imekwisha. Safi sana. Bwana, DJ Dangote nimekuja kwako wewe. Kwa sababu msanii nadhani kwamba hana mipaka kufanya kazi na mtu wowote. Nataka nifahamu kwako wewe, kwa mfano unaweza kumruhusu wewe kufanya kazi na DJ wengine wowote?
Namruhusu, manake sio yeye hajawahi kufanya kitu kama hicho. Ila kuna msanii mmoja kati yangu kama pale alivyokuwa MC9 alitoka akaenda kwa Joba Trump akapigiwa biti akarekodiwa. Ni kitu ambacho kipo huru, manake mziki sio kwamba ndio ile mimi tu ndio nitakupigia biti, manake mziki na wewe mwenyewe unaangalia idea tofauti. Kwa hiyo una ruksa ya kutoka kwamba sasa hivi nimefanya kazi sana na blaza hapa, blaza Dangote. Sasa hivi blaza niachie kwanza niende kwanza labda kwa DJ Suma akanipigie biti niangalie na kwenda natokaje. Hiyo ipo na namweka mtu ruksa.
Haya, Umemzungumza DJ Suma, nataka nifahamu kwamba wewe kwa mfano huko kusini kuna mambo ya utimu. Kuna timu Suma na kuna timu Joba. Wewe upo timu gani?
Mimi kati hapo sina timu.
Kwenye nafasi ya DJ kwa kusini kunajipa nafasi namba ngapi?
Nafasi wanatoaga mashabiki. Ila kwa DJ hamna noma kwa. Ila kwa sababu nafasi wanatoa mashabiki. Ila kusema labda namwandafia DJ fulani hiyo haipo.
Bwana ma DJ wote unaona wapo chini yako.
Sisemi wako chini yangu ila siwaogopi, maana ikitokea show au nafanya nao kazi naweza kukaa chini yangu.
Ma anaweza kuruhusu kufanya kazi na mtu yoyote. Unahisi kwamba kufanya kazi na mtu yoyote ngoma zako zitakuwa kali zaidi ya hizi au itakuwa tu unachanganya ladha?
Yaani hapo siwezi kusema kitu chochote kwa sababu leo naweza nikafanya kazi na Suma au nikafanya kazi na Joba. Umeona? Kwa sababu sasa hivi hizi ni timu. Umeona? Naweza nikaenda kufanya kazi kwa Suma, nyimbo sipende timu Joba. Naweza nikafanya kazi kwa Joba, nyimbo sipende timu Suma. Wakati mimi nafanya kazi na Dangote kwa sababu tayari Dangote ana mazingira ya kujitenga, ana kundi. Umeona? Kwa hiyo watu wote nyimbo zangu mimi lazima wanazipenda. Kwa hiyo leo nikisema nifanye kazi kwa Suma, tayari nishatengeneza msongamano.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe utafanya kazi na Dangote miaka yako yote?
Hapana. Yaani kwamba itafika wakati nitalazimika nifanye kazi na ma DJ wengine. So nitajaribu, nitatoka nitaenda kwa Joba, nitatoka nitaenda kwa Suma, ila sio kwa sasa hivi. Sasa hivi nitafanya tu kazi na Dangote.
Ah, safi sana. Eh bwana, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Ila kabla sijafunga hiki kipindi, nataka niimbie live, unaona, nyimbo ya Mama Kijacho kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, ina platform kubwa, unaona, na kila mtu anaikubali. Eh bwana, Dogo Chazi, nataka uwape ladha ili mradi waisikie sauti yako, wajue kwamba wewe Dogo Chazi, maana mara nyingi watu tu wanakusikia, hawajawahi kukuona live na hawajawahi kusikia kipindi unaimba hivi live. Kwa hiyo nataka waimbie mashabiki zako, umeelewa? Haya, uwanja ni wako.
Okay. Wewe wanangu wa Ugogoni, ni mimi hapa kabali yao. Ulisema mengi wakati unatoka humu, na sasa unarudi, ni kipi ulichosahau? Ulinifanya chizi tena ukanizalau, na chazi likazima ukanitanyang'au. Siwezi sahau kwa mengi uliyoyafanya, ulijiona matawi mpaka ukamtusi mama. Kudiana na wewe naogopa lawama, na masalilia sana na tanipalana. Dada rudi ulikotokea, ulifanya kusudi ukasi utanikomoa. Sambona napeta na bado nadunda, na Mungu kaniona kaniletea anonipenda mimi. Nasema anoni dada nenda, maana umeshachelewa. Mama kijacho simu ananipigia hapa. Alo, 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 alo. DJ Dangote kwenye mashine. Waite mama. We boss Maso, nisalimie boss Mlope. Wanangu MT, wanangu Mtua. We Diego, nisalimie Dani Chingu, kuamini kwamba balia tunaimba na kucheza. We mwanangu manzi wa damu, twende pale mama. Ulisema mengi wakati unatoka huko, na sasa unarudi, ni kipi ulichosahau? Mama, ulinifanya chizi tena ukanisalau, na chazi likazima ukanitanyang'au. Siwezi sahau kwa mengi uliyoyafanya, ulijiona matawi mpaka ukantusimama. Kudiana na wewe naogopa lawama, na mazalilia sana na tanipalana. Dada rudi ulikotokea, ulifanya kusudi ukaisi utanikomoa. Sambona napeta na bado nadunda, na Mungu kaniona kaniletea anonipenda mimi. Twende kule, nasema anonipenda witi. Dada nenda maana umeshachelewa, mama kijacho simu ananipigia hapa. Alo, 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 alo. Dada nenda maana umeshachelewa, mama kijacho simu ananipigia hapa. Alo, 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 alo. Opa niko wapi mama kijacho nyumbani? Kuna mgeni amekuja hapa nyumbani. Opa niko wapi mama kijacho nyumbani? Kuna mgeni amekuja hapa nyumbani. Ni kweli dada niliishi naye mama, ila kwa sasa siko naye, na sasa nakuja nimsamehe. Usamehe mara 70 ila sio kwa
Eh bana, Kama ulivyomsikia Dogo Chazi, huyu ndo Dogo Chazi. Hiyo nyimbo inaitwa Mama Kijacho na ana nyimbo nyingi tu. Ukitaka kumfuatilia andika kwenye mitandao Dogo Chazi, utapata ngoma zake, au mtu mwingine DJ wake anaitwa DJ Dangote, utapata ngoma zake, kila kitu, utapata mapokochokocho yake. Na kama ndio hivyo tena, nakwambia kuna nyimbo ambazo ataka kuziachia. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utapata clip, interview, show na kila kitu. E bwana, mimi mtu mzima JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama, nyuma ya kamera yupo Isa Bob.